A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi katika kipindi cha 14. Tunaendelea kwamba watu wote, wanawake wote ambao walikuwa wananyonyesha watoto wakapata watoto wakwenda kuwanyonyesha ili warudi nao kule Diar Bani Saad, yani kule Ubeduini, alafu sehemu ambayo inaitwa Bani Saad. Sasa Halima peke yake hakupata mtoto, yeye peke yake hakupata mtoto, na kule katika watoto waliobakia wote wamechukuliwa isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi huyu Halima alipoona kwamba yeye hajapata mtoto akachukia, akiona kwamba akirudi kule itakuwa aibu, yeye kaja huku kutafuta mtoto, yeye hana mtoto, aibu kidogo. Akaazimia Halima kurejea kwa yule mtoto ambaye ni yatima, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamchukua. Na Halima hakufanya jambo hilo isipokuwa kwamba akafanya ndo hapana budi, laiti angekuwa kwa mtoto mwingine asingemchukua, lakini ndo kafanya hapana budi, lazima nirudi kwa yule yule Muhammad nikamchukue. Na hajafanya hivyo kwamba anapenda, no, kafanya hivyo kwa sababu ndo ni kama ilikuwa lazima kwake achukue ili apate kwenda kumnyonyesha chochote apate. Sasa mume wake ambaye ni Al-Harith bin Abdul Uzza akamwambia Halima, wallahi inni la akrahu an arji'a min baini sawahibi walam akhudh radhi'a. Huyu mume wake akamwambia, yani Halima akamwambia mume wake, mimi bana nachukia, wallahi kusema la kweli mimi nachukia nikirudi kule kwetu bila kwa na mtoto wa kumnyonyesha. Na akamwambia wallahi la adhhabanna ila dhalika alyatim fala akhudhannahu, nitaenda wallahi, nitaenda kwa yule mtoto yatima kwenda kumchukua mimi. Faqala laha zawjuha, mume wake akamwambia la alayka an tafali, hapana budi isipokuwa kufanya hivyo. Asa Allah an yaj'al lana fihi baraka, nenda akamchukue, Allah anaweza akatujalia kwa yule mtoto tukapata baraka. Farajat Halima ila alyatim wa akhadhathu, akarudi Halima kwa yule mtoto yatima Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchukua. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho katokea nini. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من يديه الصلاة عليه.